Kazi. Kazi inaendelea bwana.
Na kumbe vijana wetu wanaweza hii kazi bwana. Basi tu Mombasa County haijawatambua, lakini wamefanya bora kushinda wanayofanya kawaida kila siku. Wallahi tunafurahika ukiangalia vile wako wameweza kutoa mitaro, wameweza kusafisha, na alhamdulillah tunawashukuru. Tunawashukuru sana. Siku nyingi mitaro haijasafishwa kiasi hivi kinavyosafishwa sasa. Basi tunaomba serikali iweze kuwatambua watoto wetu na kuweza kuwapa kazi wakafanya. Na hakika ikiwa watapewa wao kazi, maanake ni vijana mjini, wataifanya kwa uzuri zaidi.
Tunashukuru kama hivi ambao mnaona hivi kazi tunaendelea na tumeshirikiana kwa jamaa wote wa mitaani.
Leo ni wiki ya pili tangu tuanze hizi kazi. Alhamdulillah vijana wamejitolea. Alhamdulillah watu wazima, watu wenye kazi zao, alhamdulillah walikuwa wakiendesha mambo yao. Kati yetu ni kuna watu wenye biashara zao, kuna maustadhi wa misikiti, wanafunzi wetu, watoto wetu. Alhamdulillah wamejitolea kuifanya hii kazi. Kwanza ni mtaa wao, la pili kusaidiana kama sisi wazazi.
Kusema kweli, corona imekuja na faida zake na madhara yake, na katika faida zake hasa ni kwetu sisi vijana. Mimi naona kwa kazi nyingi ambazo zilikuwa zikifanywa na watu wa nje, tuseme kubeba taka, kuuza mboga, vitu vingi sana ni biashara ndogo ndogo ilikuwa zikifanywa na watu wa nje. Hasa kama sasa hii imetuletea sisi nafasi, sisi wenyewe watu Old Town.
NYS, they have given us opportunity to clean our town. Sasa sisi tuko tayari kusafisha mitaa yetu, but after this one tunataka tupate kazi ambayo zitatupeleka na mbele. Mimi nikienuka, yule aliyoko chini naye apate kuenuka zaidi.
Kila kijana saizi ambaye amechukuliwa katika kazi za kusafisha mitaa anapata shilingi 1,000 kwa siku. Anapata shilingi 3,000 kwa siku. Kwa hivyo unaona ikifika mwisho wa wiki ana shilingi zake kama 12,000 hivi. Tunatarajia kwamba vijana watachukua nafasi hii kujiendeleza kwa kufanya kazi ambayo serikali imewapa, kusafisha mitaa yetu na kuzuia kurundikana kwa taka katika zile sehemu ambapo wanaishi. Kwa hivyo ningeomba kwamba yale ambayo rais amesema tutayatekeleza kwa kila njia kuhakikisha kwamba hali ya uchumi wetu unarejea kule ambapo COVID ilisimamisha.
Wallahi tufurahi, kwanza ni neema Mwenyezi Mungu ametuletea. Pili, tangu kuingia na corona imeleta natija Old Town. La kwanza, watoto wametulia mahali pale walipo, walifuata zile sheria za serikali zilizosema. Pili, walionyesha huu mfumo wa kazi ulipokuja ilikuwa ni kheri kwao kubwa, kwa kuwa wanaona kheri kufanya kazi kuliko kukaa bila kazi. Kwa hivyo ilileta msisimko mkubwa. Tangu corona kuanza ilizaa matunda kwetu Old Town. Vijana walijishughulisha kwa biashara, vijana ilipokuja kazi kwa vijana walijiandikisha, kina mama walitoa hima majumbani kwa watoto na nasaha, watoto wako majumbani kwa wakati na saa, wanafuata sheria zote zinazosema.